Hello Afromates, this is Lynn from AfroSwagga and well, karibuni kwenye fashion review. Actually ni fashion review ya mwaka huu na hii ni fashion review ya kwanza kwa mwaka 2022 after silence muda mrefu sana. The last time tumefanya fashion reviews ilikuwa ni kitambo, to an extent my memory doesn't serve me right. Kwa kweli sikumbuki mara mwisho ilikuwa ni lini, lakini it's been a very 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 long time. In the silence ni kwamba tulikuwa tuna cook vitu vizuri kwa ajili yenu, and so tumerudi na wa kwanza kutufungulia ni mtu mzima Diamond Platnumz aka Simba, na vazi ambalo tunapenda kulifanyia review ni vazi ambalo liko kwenye cover ya EP ya First of All. Kwa hiyo ni vazi ambalo kwa kweli sisi kama AfroSwagga limetufanya tuwe speechless and vazi zima lilikuwa so confusing kwa sababu kwenye vazi hili la mtu mzima Diamond tumeona kwamba alikuwa amevaa indoor slippers, pia alikuwa amevaa pull neck, amevaa chains bracelets, amevaa saa, alikuwa amevaa puffers, alikuwa amevaa pajamas. Yani it was just, things were just out of place or things were just out of hand, kwa sababu tumeshindwa kuelewa theme ilikuwa ni nini exactly, theme ilikuwa ni nini, kwa sababu a lot, a lot, a lot kwenye outfit was going on. It was confusing, it was disturbed. Anyways, tunapenda sana watu wanavyoamua kuwa creative na kutoka kwenye comfort zone zao, lakini tunasisitiza sana kwamba kwenye swala zima la fashion na kuwa creative kuwe na uhalisia ndani yake. Lakini kwenye hili vazi sasa unashindwa kuelewa alikuwa anaenda mwezini au pia kulikuwa labda it was snowing au. Kwa hiyo this outfit tuacha tukiwa speechless, hatujaelewa exactly ni nini theme ilikuwa ni nini, yani behind outfit ni kitu gani, yani what exactly was going on. Kwa hiyo ni hayo tu kwa leo, tumeamua tuyalete, ila pia tunapenda maoni yenu Afromates, tuambie hii outfit kwenye hii cover was it a clap or a slap? And tunawakumbusha msisahau kulike na kusubscribe kwa sababu tunapenda pia maoni yenu ili tuone ni wapi tufanye kitu gani na nini tufanye tu. Ni hayo tu kwa leo, stay tuned na tunawatakia a very blissful day.